Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Angali bado umesimama, mpigie Yesu makofi ya kushangilia. Angali bado umesimama, mpigie Yesu makofi tena. Basi nikuombe uketi ulipokaa, uketi ulipokuwa umeketi, ili tuweze kuendelea na dakika 5-10 hivi ambazo hazizidi. Namshukuru Mungu kuwepo hapa siku ya leo. Kwa kweli sikuwa nimekusudia niseme Baba amenipa upendeleo tu kusimama leo, lakini sikuwa nimekusudia hivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli kusimama mbele yenu, kwa sababu nina jambo la kusema na nyinyi pia. Siwezi kulikosa kwa misi mwezi mitatu mingapi, sio mchezo. Lazima niwe na jambo la kusema pamoja nanyi. Amen. Basi naomba tukumbushane kitu kimoja katika neno la Mungu. Na naenda kugusia kitu kinasema, geuka ili uone mkono wa Bwana. Geuka ili uone mkono wa Bwana. Kuna kugeuka kwa aina mbalimbali ambapo mtu anaweza kukufanya lakini asiuone mkono wa Bwana, kwa sababu amegeuka kinyume, amegeuka bila kufuata taratibu, amegeuka bila kufuata mwongozo. Hivyo akigeuka hataweza kuona mkono wa Bwana. Lakini kwa mtu yote anayeweza kugeuka kwa kufuata maelekezo ya mwalimu wake, kiongozi wake, atauona mkono wa Bwana. Amen. Lazima uone mkono wa Bwana kwa sababu umekufuata maelekezo. Na watu wote wanaofuata maelekezo ya viongozi wao, mwalimu na kiongozi wetu ni Yesu Kristo, tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tukifuata mwongozo wake, hakika ukageuka, lazima utaona mkono wa Bwana. Na katika Biblia kuna watu ambao tunajifunza. Kwa mfano, wana wa Israeli wakati wakitoka nchi ya Misri walipokuwa utumwani kwa muda mrefu, miaka mingi, waliweza kutoka katika utumwa wa mateso kutoka katika mikono ya Farao ili waweze kurudi katika nchi yao ya ahadi, ili waweze kurudi Israeli ambapo Mungu aliwakusudia kuweza kuwa ni nchi yao ya ahadi. Wakati wako safari, ile safari ilikuwa ya kimwili kabisa, haikuwa hii tunayoisema katika misingi ya kiroho tulionayo, lakini ile safari tunaigeuza katika ulimwengu wa roho. Katika safari waliokuwa nayo, katika safari waliokuwa nayo kutembea kwa kawaida, kutumia wakitembea kwa miguu, wakisafiri kuelekea katika nchi yao, maana walitoka katika mateso makubwa kuelekea huko walikokwenda, ili waweze angalau kutulia. Sababu kubwa ya Mungu aliyowaruhusu kutoka Misri ilikuwa ni sababu moja kubwa. Musa alipa maelekezo, waruhusu watu wangu waende ili wakapate kunitumikia. Only one point, ilikuwa ni neno moja mahususi ambalo Mungu alikuwa akimwelekeza Musa kwenda kuongea kwa Farao. Hakuwa Mungu kwa ufupi hakuwa na hurumia namna gani walivyokuwa wakiteseka kubeba ile mizigo, wakiteseka utumwani, wakihangaika na maisha. Hakuna, Mungu hakuwa analiona hilo sana. Alikuwa anaona utayari wako, tayari kunitumikia. Mungu ukiwa tayari kumtumikia atakugeuza nafsi yako. Ukiwa tayari kumtumikia nafsi yako ikakubali kugeuzwa, Mungu atakuwa tayari kukuongoza na Mungu atakugeuza nafsi yako. Amen. Hatugeuzi sasa kwa namna alivyokuwa kigeuzwa katika namna ya safari. Maana walitumia miaka mingi, miaka 40 sio mchezo katika safari. Wengine wanasema yamkini wangeweza kutumia hata wiki mbili kwa kutembea, yamkini kizidi sana mwezi mmoja, sio mbali kutoka Misri kuelekea Kanaani. Lakini miaka 40 safarini, watoto wanazaliwa wanakuwa mpaka wanakuwa wazee. Nadhani katikati yetu kuna wengi hatuna hata nusu, nadhani katikati yetu hawana miaka 40, si ndio jamani? Wako safarini, walipata shida, wakageuzwa, wakawa wanageuka. Ipo sababu iliyokuwa wanafanya wageuke. Nini maana ya kugeuka? Nyepesi. Kugeuka ni kubadilishwa. Kugeuka ni kubadilishwa. Maana halisi naenda kuitumia. Unaweza kusema kugeuka ni kugeuka ili nirudi nyuma, kwa maana yako urudi ufanye dhambi, au wanakengeuka, wanageuka kinyume, ni matatizo. Badilishwa. Haleluya. Usikubali kushindwa, badilishwa. Badilika.
Tukienda kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya pili mstari wa kwanza na sura ya pili mstari wa kwanza na watatu. Tasoma tu mistari hii mitatu na baada ya hapo nitakuwa nikifafanua mambo kadhaa machache, nitakuwa tukielekea aliyeweza kupaona katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya pili, Kumbukumbu la Torati sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, unaweza kasoma kama umepaona, na kama hujapaona basi mimi karibu. Anzani na mstari wa kwanza, asome tu mpaka wa tatu ule, mistari mitatu isome.
Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyoizunguka mlima huu vyatosha, geuka upande wa kaskazini. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa tatu, mlivyo uzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Sema, mlivyo uzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Bwana Yesu apewe sifa. Geuka upande wa kaskazini. Kuna watu wanapenda kulazimisha maisha. Usifanye kanuni ya kulazimisha maisha, kuwa na kanuni ya kubadilishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kubadilishwa ni nzuri sana, hasa katika changamoto, lakini wanaotaka kulazimisha hawako tayari kubadilishwa. Ukikutana na changamoto, kuwa tayari kubadilishwa, kuwa tayari kugeuka. Yamkini njia unayoendea sio sahihi, sio nyepesi. Hawa wana wa Israeli wakaambiwa, geuka upande wa kaskazini, mlivyozunguka mlima huu yatosha. Haleluya. Nikuulize, kuna wengine bado wanazoea matatizo, wanaendelea kuzunguka katika mzunguko huu wa matatizo na mateso ya kila siku. Naomba niungane na Biblia inasema, ulivyozunguka mlima huo yatosha, geuka. Jesus. Ulivyozoea maisha yako ya kawaida hapa duniani, tuna miaka 70 kienda sana ni 80 ya mateso matupu. Usizoee maisha, geuka uweze kuona mkono wa Bwana katika maisha yako, uweze kuwa tayari kumtumikia Bwana. Kanuni ya kugeuka ni moja, unageuka kwa nia moja kufanya jambo jipya kwa ajili ya Bwana. Katika mimi ni mwalimu, watu wote kama wanafunzi kwa mfano, akiwa tayari kugeuzwa, kubadilishwa, tukamwambia mwanafunzi, tunavyokuona haya masomo huwezi kumudu kustahimili, ni vizuri yamkini kuna kasoro zimetokea hapa na pale, ni vizuri urudie mwaka, yamkini urudie mwaka mmoja. Akipuuzia, akaona kama anarudia yale kwa aliyokuwa anayasoma soma, naona anayazoea ni ya kawaida na hawezi kujua ni kwa nini ameambiwa aweze kurudia. Sababu kubwa ya sisi kubadilishwa ni kwa sababu anayetuambia tubadilishwe ana sababu kubwa katika maisha yetu, ana nia njema katika maisha yetu. Ukubali kubadilishwa. Kiongozi wako akikwambia hapo unavyokwenda sivyo, umeambiwa wewe unachumbiwa binti, unamuona, unashauriwa, huyu binti umfahamu vizuri, tunamfahamu, anauza baa pale, amekwambia ameokoka, sawa, tumemshauri basi, kama tabia hiyo ya kuuza baa mpaka saa 6 usiku sio njema, sio ushuhuda mzuri, hapa kuna dosari hapa. Hamna, nimeshajua ameokoka, maana tunapiga stori za kuokoka na mtumikia Bwana. Hakuna sababu za kuimba, hakuna sababu za kunena kwa lugha, hakuna sababu zozote za msingi. Mienendo yetu ni ushahidi wa kugeuka katika maisha yetu. Ili tuprove umegeuka, we have to see you, lazima tukuone umegeuka. Haleluya. Sio story, sio mambwembwe, sio hadithi za kalimbwe, lazima tukuone umegeuka. Haleluya. Lazima uonekane umegeuka. Time kumtumikia Bwana. Ndiyo nitakuwa nakuja, Mungu ananiona hata huku niliko, nafanya hivi na hivi, kweli sawa, lakini tunaonaje, tunashuhudiaje?
Lakini lazima tuone mabadiliko katika ulimwengu wa roho, katika namna maisha ya kawaida tunaona ulivyobadilika. Wewe unaweza kukaa kwenye baa mpaka saa 6 usiku na uzia walevi mpaka saa 6 unachukua baa unafungulia dada, fungua kidogo, honja kidogo. Hapana, sio nzuri, nimeokoka. Umeokoka? No, you have, lazima ubadilike. Tumekwambia binti, hapana, hii njia unaendea sio sahihi. Sasa hivi ni saa 4 usiku, unatembeaje nyiko wawili na kijana wa kiume, njia ambayo sio nzuri ya kichaka hii? Hey, sio nzuri. Jaribu kubadilika, utembee kwa utaratibu na kubarika. Wewe bado unang'ang'ania tu. Haya, unang'ang'ania. Ukipata ujumbe unakufanya ni uweze kubadilika, badilika, geuka. Geuka. Yaani hakuna mbadala wa kanuni ya kugeuka. Kanuni ya kugeuka katika Biblia ni kugeuka. Sio kuyo. Wana wa Israeli waliongozwa na nguzo ya moto, wakaongozwa na wingu la moto. Ikiwa ni usiku waliweza kuongozwa, usiku mchana waliweza kuongozwa. Pale ambapo nguzo ya moto ilisimama, walisimama hapo hapo, hawakuweza kuendelea. Na nguzo ilipoelekeza njia nyingine walifuata, hakuna mjadala. Tunataka kuwa maskari, akikwambia mguu pande pande pande, geuka geuka, ndio kanuni pekee, geuka, unageuka. Sasa tunafanya mazoea katika neno la Mungu, katika Biblia tunatakiwa kubadilika, tunatakiwa kugeuzwa. Njia unayoiendea sio, you have to change, geuka. Mungu aweze kutumia unavyostahili. Ukigeuka lazima Mungu akuongoze, lazima Mungu awe pamoja na wewe katika udhaifu ulionao. Mungu atakuwa tayari kukupandisha viwango. Ukiwa tayari kugeuka, Mungu haangalie hali ulionayo ya maisha na matatizo. Lazima Mungu akupandishe viwango. Ni wangapi waonekana ni duni katika maisha yao, waonekana wafai, wakawa tayari kufanya Mungu ambalo waagiza. Miaka miwili, mmoja, mitatu, sio wa kawaida, ni mtu wako tofauti kabisa, amebadilika, amegeuzwa. Bado umekaa kwenye kitu na chungulia, unanitazama kwa huzuni. Naomba ugeuke katika jina la Yesu. Naomba ubadilike katika jina la Yesu. Kiti ulichokalia kinakwambia badilika. Rafiki yako uliokaa naye upande wa kushoto kulia anakwambia badilika. Na mimi madhabahuni nasema badilika. Na Roho wa Bwana anaungana na sisi tubadilike katika jina la Yesu. Tukiambiwa tuje, wengine mmoja akasema haya mambo kutuambia tuombe ombe Bwana yamepitwa na wakati Bwana. Omba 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 omba, unaomba unafanya hivi, mambo gani ya kuomba omba Bwana? Anayekwambia omba na anajua anachokwambia. Sawa. Kwa sababu umekataa kugeuka, utang'ang'ania. Sawa jamani? Utang'ang'ania. Mimi sitaomba. Na kwa sababu utaomba, utang'ang'ania tu. Utajikaza kiume, matatizo, utakuwa unang'ang'ania tu na kujikaza kiume na nini. Haya, huombi Mungu, mambo yanazidi kuongezeka. Na kwa sababu ya mkini ulikuwa ni mtumishi wa Bwana. Tatizo sio kwa mtumishi wa Bwana. Je, uko tayari kubadilishwa? Maisha yetu ya kila siku tunabadilishwa. Haya, unazoea tu, huombi, ufanye nini? Umezoea. Jamani, kazi ya Mungu sio mazoea. Kazi ya Mungu ni mabadiliko. Kazi ya Mungu ni mabadiliko. Ulikuwa naomba kwa stahili, omba stahili hii. Unaongozwa na Bwana, omba hii. Umeambiwa nenda mlimani, kajifungia chumbani kwa askofu kwa wiki moja bila ukitafakari neno la Bwana. Nenda kakae huko, badilika. Unatoka na sauti mpya, unatoka na akili mpya, unaongoza na unatoka kwa mpya katika fikira zako, unakuwa ni kiumbe kingine. Lazima tukubali kubadilika, kugeuzwa kwa namna nyingine. Tunakutana mtihani mkubwa kwa sababu ukisipokubali kugeuzwa unakatika. Mtu anageuzwa. Ningetoa mfano dakika moja inaisha. Yaani mtu ambaye yuko tayari kugeuzwa ni vyepesi, unamgeuza. Kama ulikuwa unaumwa unampandisha hivi, unamgeuza, unamshika huku, fanya hivi basi, nyosha kama mkono, shika hivi, nishike hapa kushoto, nishike pembeni, ananyong'onyea. Lakini lidude ambalo aliko tayari kugeuzwa, haya nigeuke, haya geuka sasa, geuka. Amna pepo nataka kutoka.
Inang'ang'ania, roho inamwambia roho ndani ya nafsi yake, tema, tubu dhambi zako. Ukiwa tayari nafsi yako ndani ya roho yako, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Unajikuta Mungu na mtu anakuwa ni mwepesi katika mabadiliko yake. Lakini uking'ang'ania unavunjika, shingo unavunjika. Usikubali kuvunjika. Na kuvunjika wakati umekataa kubadilishwa, unaenda kuzimu. Tukubali kubadilishwa. Mungu abariki sana kwa neno hili la siku ya leo la kubadilishwa na Mungu, na Mungu abariki sana. Amen.